Effect of the cross in the world of darkness. Impact gani msalaba ilileta katika ulimwengu wa giza, katika upande wa shetani? Madhara gani msalaba ilileta? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma andiko kadhaa alafu tutaendelea. Mwanzo chapter 3 tuanzie verse 8, tuanzie verse 7. Genesis chapter 3 tuanzie 7. Sasa tuanzie to 4. Tuanzie 4 tukiteremka mpaka 15. Genesis chapter 3 verse 4 mpaka 15. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtayakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe yeye na akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani alikuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanadamu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen. Twende katika Wakolosai 2, Wakolosai 2:14. Wakolosai 2, kitabu cha Wakolosai chapter 2, Wakolosai 2 chapter 2 verse 14. Wakolosai 2 chapter 2 verse 14 to 15. Colossians chapter 2 14 mpaka 15. Colossians, Efeso.
Kolosai 2, chapter 2, 14. Colossians chapter 2 verse 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutusitaki kwa hukumu zake, aliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Amen. Bwana asifiwe sana. Tusome tena Ufunuo chapter 12 verse 7. Kukawa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakupatikana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu za ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awasitakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumalize kusoma maandiko zote, alafu tutaingia First Peter, waraka wa kwanza wa Peter, Petro wa kwanza waraka wa Peter chapter 1, 17 to 20. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. First Corinthians chapter 6 verse 20. First Corinthians chapter 6 verse 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika mwili yenu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana libariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaacha neno lako katika mikono yako, uibariki. Nena nasi na uzungumze nasi kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema impact ya msalaba. Tumeona kwanza faida tuliyopata pale msalabani, na hiyo msalaba pia katika upande mwingine ilifanya maangamizi, ilifanya uharibifu, kwa sababu tunasoma andiko kama haya. Katika andiko tulilolisoma katika kitabu cha Genesis na tukaona katika kitabu cha Revelation, Shetani ndiye alitangulia kabla Yesu akuje. Yeye ndiye alitupwa duniani. Bwana asifiwe sana. Alipotupwa duniani akaja kwa hasira, kwa sababu akajua ya kwamba muda wake umepimwa, muda wake ni mchache. Akawa na hasira, akaja na hasira sana kuweza kushawishi dunia, kwa sababu shetani alikuwa malaika pia, alikuwa anaitwa Lucifer, malaika wa nuru, alikuwa akiongoza sifa na maabudu mbinguni. Lakini kwa hivyo viumbe vyote, hakuna kiumbe chenye Mungu aliumba kwa mfano wake. Hakuumba Lucifer kwa mfano wake, hakuumba Gabriel kwa mfano wake, hakuumba Michael kwa mfano wake, wala viumbe vyote aliviumba. Kwa sababu vyote Mungu aliumba, kuna vile viumbe vinaonekana na vile visivyoonekana. Alipofika kwa mwanadamu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe sana. Wamalaika wanatuhudumia, wamalaika wanatutumikia, wanatufanyia kazi. So akaja na hasira hapa duniani. Kwa sababu gani? Anajua niende kushawishi kuharibu mpango wa Mungu kwa wanadamu. Ile Mungu alipangia wanadamu siweze kukamilika. Bwana asifiwe sana. Na ndio katika kitabu cha Genesis Mungu akafanya shamba la Edeni, akaumba Adamu na Hawa, akawaweka mahali pale, akasema hivi vyote mtakula, matunda yote mti mtakula, lakini hiyo mti ya kujua uzima na mabaya msiweze kugusa. Bwana asifiwe sana. Na hapo hapo ndio adui akaja mahali Mungu aliwakataza. Unajua kwenye dunia inaenda sasa, ile vitu Mungu hapendi ndio wanadamu wanafanya. Bwana asifiwe sana. Ile Mungu anakataa ndio dunia inasema mfanye. Ile Mungu apende ndio wanadamu wanafanya. Ile Mungu alikataza ndio wanadamu wanafanya. Tunaona hata leo binadamu wanafanya ndoa na mbwa. Binadamu wanafanya mapenzi na mbwa. Binadamu wanaoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Vitu yenye Mungu alikataza. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu always anavutiwa na mambo Mungu amemkataza. Always amevutiwa. Na wakati wakala tunda, shetani akamwambia, Mungu alijua siku mtakula mtakuwa kama yeye, hamtakufa. Bwana asifiwe sana. Na wakati walidisobey, wakaona ya kwamba Mungu amewadanganya, wakaona ya kwamba Mungu is a bad leader. Unajua Mungu ni mzuri, anakuonyesha ukitembea hii njia utabarikiwa, ukienda hii njia utapigwa. Mungu ako clear kwa maagizo yake, hakufiche chochote. Bwana asifiwe sana. Mungu hakufiche chochote, anakuambia kila kitu bayana. Lakini shetani aliwaonesha area moja, hakuwaonesha kwamba watafukuzwa katika shamba la Edeni. Bwana asifiwe sana. Aliwaambia tu mtakuwa kama Mungu, lakini hakuwaambia kwamba Mtatolewa katika shamba la Edeni. Kazi ya shetani kuficha pande moja. Kazi ya shetani anakuonesha hiyo njia iko mzuri, lakini kule kuna shimo. Bwana asifiwe sana. Kule mbele kuna shimo. Akuambie mambo yote. Anakuambia tu kuja utapata pesa, kuja nitakupatia pesa. Akuambia kwamba mtoto wako ndio ataitishwa kafara. Akuambia kwamba mama yako ataitishwa kafara. Akuambia kwamba ataanza kudai member of your family watoe kafara. Anakuficha always. Bwana asifiwe sana. Na walipofanya yale, Biblia inasema kwa hakika wakafunuliwa macho na wakatambua ya kwamba wako uchi. Na mara moja, kwa sababu pale ndio Mungu alikuwa akija akiwatembelea, kuwazuilia hali, kuwaangalia, kwa sababu aliwaumba kwa mfano wake ili wakaweze kushirikiana, ili wakaweze kufellowship pamoja na Mungu. Lakini sasa mwanadamu ameasi Mungu. Bwana asifiwe. Na wakajificha, wakatambua kwamba wako uchi. Mara moja sauti ya Bwana ikaja, Adamu, uko wapi? Akasema, nimeogopa, nimesikia sauti yako na mimi nimejificha. Mungu akamwambia, umekula yale tunda? Bwana asifiwe sana. Akasema, huyu mwanamke aliyenipatia ndio aliniletea, uliniletea naye, yeye ndio amenifanya hivi. Njia nyingine alikuwa anataka kumwambia Mungu ya kwamba hey, nilikuwa huyu mwanamke, mimi nilikaa na wewe hapa, sikuvunja hata sheria siku moja. Kwa sababu wasomi wa Biblia wanasema before Adam aumbiwe Hawa, alikaa 30 years katika shamba la Edeni, ndio Hawa akaumbwa. So alikuwa anajaribu kujitetea ya kwamba nilikaa na wewe sikuvunja sheria, lakini wewe ndio ulifanya makosa, umeniletea huyo mwanamke. Bwana asifiwe sana. Mwanamke naye akaulizwa, kwa nini umefanya jambo hili? Akasema, nimedanganywa na nyoka. Nyoka hakupatiwa nafasi. Akasema, kwa sababu umefanya jambo yale, umelaaniwa kuliko viumbe vyote, na utatembea kwa tumbo lako na utakula mavumbi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu akatoa unabii katika verse 15, nasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, lakini uzao wa mwanamke utakukanyaga kichwa, utakusaga kichwa na utamuuma kisingini. Nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya ikachukua muda ili kaweze kukamilika, kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu, aliumba mwanadamu kuweza kushirikiana naye, na akajua kwamba Adamu wa kwanza amefail the mission. Mungu katika upendo wake akatafuta mbinu ya kuweza kuokoa mwanadamu, kwa sababu aliumba mwanadamu ili akaweze kufellowship pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Adamu wa kwanza akashindwa mission, ndio Adamu wa pili akaja sasa, aliyekuja kukamilisha mission, aliyekuja kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Akaja, lakini katika upande moja Mungu ni mwenye haki. Katika haki ya Mungu, katika justice ya Mungu, ilibidi kuhukumiwe mtu, kutolewe mtu, kitu itolewe. Mungu alipatia nafasi Adamu na Hawa wakaweze kujitetea wakati Mungu anakuja. Walipatiwa nafasi ya kuweza kujitetea. Mungu akaexpect ya kwamba Adamu anaweza kurepent. Mungu Kujitetea kwao hakukuwa na uzito. Bwana asifiwe sana. Na koti ya Mungu ikaamua, koti ya mbinguni ikaamua, judgment ikatolewa. Bwana asifiwe sana. Ni kama hizo koti tu zetu, kabla watoe judgment, praise God, kabla watoe judgment, wanapatiaka mtu nafasi ya kujitetea. Baada ya kutolewa mashtaka, baada ya kusikilizwa, baada ya mashahidi kuletwa, wanaulizaka ule mshtakiwa, wanampatiaka nafasi ya mwisho akaweze kujitetea. Bwana asifiwe sana. Na kama kujitetea kwake kutakuwa na uzito, wanaweza punguza judgment iliyotolewa. Lakini kama haina uzito, anatupwa korokoroni, anahukumiwa kwa yale makosa alifanyiwa, anahukumiwa kwa yale makosa alifanya, na kutakuwa na hiyo kitu ya kumtoa huko. Kama alihukumiwa miaka 10, akimaliza miaka 10 hataachiliwa tu hivyo, lazima kitu itolewe. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa vitu, ili akaweze kuwekwa huru. Bwana asifiwe sana. Adamu hakujitetea. Kujitetea kwake kulikuwa mashtaka. Anataka kuonesha Mungu ya kwamba huyu mwanamke aliniletea juu ameniingiza kwenye makosa. Lakini wakati alimuumba, alipoamshwa kwa usingizi, akatabiri akasema, huyo ndio mfupa wa mifupa wangu. Lakini wakati mambo yameharibika, Adamu akaanza kujitetea, akaanza mashtaka ya kuhukumiana. Bwana asifiwe sana. Watu leo ni vigumu wa repent. Wanajaribu kujitetea kwa dhambi, wanajaribu kuleta excuse. Watu leo wanajitetea na dhambi. Kama umefanya makosa, tubu, urepent, mrudilie Mwenyezi Mungu. Sijaribu kujitetea katika uovu. Siku hizi maisha ni ngumu. Lazima pia Mungu anasaidia na wale wanaojisaidia. Hamsikie vitu kama ile. Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Hiyo ni lugha ya kibinadamu, sio lugha ya Biblia. Haleluya. Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Ni kusema unaweza enda Kongo kidogo, Mungu atakuja pale kwa ile ujanja yako. Praise God. Walipatiwa nafasi ya kuweza kurepent, walipatiwa nafasi, wakachelewa kutubu, hukumu ikatolewa. Bwana asifiwe sana. Na wakafukuzwa katika shamba la Edeni. Na Mungu katika upendo wake ilibidi atafute mbinu ya kukomboa mwanadamu tena. Ndio Yesu akatumwa. Adamu wa pili akatumwa sasa, yule aliyekuja kukamilisha mission. Kwa sababu gani? Kwa mimi na wewe kuweza kukombolewa, ilikuwa inabidi kutolewe kitu ya kuweza kutukomboa kwenye damu, ya kuweza kututoa kwenye damu. Ndio Yesu alikuja akatolewe kama sadaka, kama dhabihu, damu yake na mwili yake ikaweze kutukomboa, kuturudisha tena kwa Baba, kurejesha tena uhusiano kwa Baba, tukaweze kuwekwa huru na dhambi, tukaweze kukombolewa, ili uhusiano ikaweze kurudia tena. Yesu akatolewa kama dhabihu ili mimi na wewe tukaweze kukombolewa, ili mimi na wewe tukaweze kuwekwa huru, ili mimi na wewe hiyo uadui iliyokuwa kati yetu na Mungu ikaweze kutolewa. Bwana asifiwe sana. Na yote ikafanyika pale msalabani.